Nyie tendeni haki nyie. Hapa duniani tunapita, dunia pamoja na mambo yote vinapita. Utahukumiwa wewe, wewe hakimu, wewe hakimu, wewe, wewe askari, wewe askari, askari, askari wewe, mbona unawatendea hivi watu wa Mungu? Wamekukosea nini? Vile unavyohukumu ndivyo utakavyohukumiwa, na hii dunia inapita, dunia na mambo yake vinapita hivi. Utahukumiwa sawa na matendo yako. Wewe kama hakimu, simama kwa nafasi yako. Wewe kama polisi, simama kwa nafasi yako. Polisi, usiwe katili wewe. Ni kweli ni wakubwa wako wanakuamrisha ufanye hayo uliofanya, lakini wewe kama askari, simama kwa nafasi yako, usiwe na roho mbaya, utahukumiwa wewe. Umemfunga Mbarikiwa, utahukumiwa wewe. Wewe hakimu, utahukumiwa. Dunia hii pamoja na mambo yote inapita. Kwa nini mnatutendea hivi? Kwa nini mnatudhulumu haki zetu? Haki ya msingi, haki ya kuabudu, mnatudhulumu wa Tanzania. Kwa nini mnatudhulumu haki zetu za msingi? Kwa sababu kuabudu ni haki ya msingi ya kila Mtanzania. Kwa haya yanayoendelea, serikali mmetuonea kikosi kazi, serikali mmemwonea mchungaji wetu, mmetuonea tu. Kwa kweli hatuna raha yoyote, hatuna amani yoyote, hatuna uhuru wowote, yaani hatuna raha kabisa, hatuna uhuru kabisa, hatuna raha kabisa. Sisi ni Watanzania, lakini tunashindwa kufurahia Utanzania wetu. Tunaabudu kwa shida, tunaishi kwa shida, kila siku ni kwenda kuripoti kituoni, tunakosa hadi muda wa kufanya kazi. Tanzania hatuna raha kabisa. Sisi wacha Mungu wa Kristo hatuna raha kabisa. Mmemkamata baba yetu bila kosa lolote, mmemfunga bila kosa, eti kwa kosa la kutokusajili kanisa ambalo kimsingi Mbarikiwa Mwakipesile alifuata taratibu zote za usajili. Alianzia wilayani, ana dokumenti za kutoka wilayani alizopewa na mkuu wa wilaya zinazohusu usajili wa kanisa. Alipotoka wilayani alienda Dodoma kutafuta usajili, aliomba usajili, alifanya safari za kutosha, alifunga safari, mabilioni ya pesa ametumia kukujaza mafuta kwenda Dodoma kuomba usajili. Mtu wa Mungu Mbarikiwa amefaiti, amepigana kuomba usajili, lakini ngoma imedinda, wakamnyima usajili. Yaani juhudi zake zote zimegonga mwamba. Mtu wa Mungu mwisho Mbarikiwa akaamua akate rufaa ya kutaka kuonana na waziri. Alipoona wasajili wanamnyima usajili, ikabidi akate rufaa ya kuonana na waziri. Alipokuwa amekata rufaa, barua imeshaenda kwa waziri, pale pale kapewa kesi ya kwamba anaendesha kanisa bila usajili. Unaona kabisa huo ni uonezi. Sheria inasema mtu akiwa kwenye mchakato wa usajili haitakiwi apewe kesi, haitakiwi apewe kesi kwamba hajasajili, kwa sababu yuko kwenye mchakato, ameshatuma barua kwa waziri. Msubiri, mwacheni aende kwa waziri, mwacheni akate rufaa akaonane na waziri. Lakini kwa sababu tunaoneana tu, tunadhulumiana tu, tunaumizana tu, hatutendeani haki. Kwa hiyo amekamatwa, amefungwa bila hatia, si tunaumia, watoto wake tunalia, mmetukataza kuabudu, mmefunga kanisa, tunalia. Sasa tuende wapi? Mnasema tusikusanyike hapa kanisani, tusimwombe Mungu hapa kanisani, tusifanye ibada hapa kanisani. Sasa si tuende wapi? Tuende wapi? Wengine tulikuwa wezi, tukiacha kusali tuende wapi? Tuende tena turudi kwenye wizi. Wengine tulikuwa na tabia mbaya, tulikuwa hata hatufai kwenye jamii. Jamii ilikuwa inatuchukia, jamii ilikuwa haitutaki, lakini kupitia huko kusali tumebadilika, tumekuwa watu wema, sio waizi tena, sio wavuta bangi tena, sio wahuni tena. Leo hii jamii inatupenda, jamii ikituona inafurahi, jamii inafurahia maisha yetu. Lakini tukiacha kusali, tuende wapi sasa? Tuende wapi serikali? Yaani Tanzania tunakosa uhuru wa kuabudu, tunakosa uhuru wa kuomba, wakati katiba inasema wananchi wana uhuru wa kufanya ibada, wana uhuru wa kufanya maombi. Kwa kuwa anasema kikubwa tu wasivunje sheria za nchi. Sasa si hapa kanisani maombi yanavunja kweli sheria za nchi? Ibada inavunja sheria za nchi hapa kweli? Kumwomba Mungu si kunavunja sheria za nchi? Tumevunja sheria za nchi. Sheria gani tumevunja? Sheria gani? Kwa sababu yote tunayoyafanya ni kwa Mujibu wa katiba, ni kwa mujibu wa sheria. Katiba inasema wananchi wana uhuru kutoa maoni juu ya rasilimali. Manake tuna uhuru wa kutoa maoni juu ya rasilimali zetu. Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, pamoja na kwamba sisi ni wanadini, bado tuna uhuru kutoa maoni juu ya rasilimali zetu. Yaani kitendo cha kuwa wanadini hakitutoi kwenye haki ya kuwa mwananchi. Kwa hiyo tunapokuwepo kanisani tukiongelea, tukitoa maoni juu ya rasilimali zetu, katiba inaruhusu kwamba mwanadini ni mwananchi, ana uhuru wa kutoa maoni. Tukitoa maoni juu ya rasilimali tuna uhuru. Hicho kisifanye mtukataze kusali, mtukataze kuabudu. Sio haki, sio haki. Katiba inaturuhusu sisi, yote tunayoyafanya kanisani ni kwa mujibu wa katiba, ni kwa mujibu wa sheria. Hatujavunja sheria. Kwa nini mtukataze kuabudu? Serikali mwachieni Mbarikiwa, tuachieni huru, tuachieni tuendelee kuabudu. Kwani hapa kwenye kuabudu tunamwibia nani? Kuabudu hapa tunamtukana nani? Kuabudu nani tumemtukana? Tumesema labda Geoffrey mjinga, Geoffrey shenzi, tumetukana matusi gani? Mbona kuna tusi tunaotukana? Sisi tumeshabadilika. Matusi ni dhambi. Chochote tutakachoongea ni kwa mujibu wa katiba. Pitia katiba. Mbona katiba inatupa uhuru? Kwa sababu sisi hatuwezi kufanya chochote kinyume cha sheria, kwa sababu Biblia katika Warumi 13, sitasoma kwa sababu ya muda. Warumi 13 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba tiini mamlaka. Mistari inayofuata pale mbele anasema tiini mamlaka katika mema. Anasema wataka usimuogope mwenye mamlaka, basi fanya mema. Ili usimwogope mamlaka, mwenye mamlaka, fanya mema. Ukiangalia sisi kikosi kazi tunasaidia watu waliokuwa hawawezi, hayo ni mema. Tunaongea, tunajenga nchi kwamba umeme usikatike katike, hayo ni mema. Tunajenga nchi, tunasema kwamba bandari yetu tuiendeleze wenyewe, hayo ni mema. Tunasema kwamba Wamasai kule Ngorongoro msiwafukuze, waacheni tuiendeleze mbuga zetu, hayo ni mema. Biblia inasema wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema. Sasa mabaya gani tumefanya hadi mnasema twende vituoni, mnasema tuandike maelezo, tunaandika maelezo, tena mnatuambia kesho mje, kesho mje, kesho mje. Kwa kosa gani? Tumekosa nini? Mbona tunakosa uhuru wa kuabudu? Mmemfunga baba yetu, mnataka kulifunga kanisa zima gerezani. Kweli mbona ni ukatili wa hali ya juu serikali? Mtajibu nini mbele za Mungu nyie? Mungu akiwauliza lile kanisa liliwakosea nini, mtakuja kujibu nini nyie serikali? Nyie tendeni haki nyie. Hapa duniani tunapita, dunia pamoja na mambo yote vinapita. Utahukumiwa wewe, wewe hakimu, wewe hakimu, wewe, wewe askari, wewe askari, askari, askari wewe, mbona unawatendea hivi watu wa Mungu? Wamekukosea nini? Vile unavyohukumu ndivyo utakavyohukumiwa. Na hii dunia inapita, dunia na mambo yake vinapita hivi. Utahukumiwa sawa na matendo yako. Wewe kama hakimu, simama kwa nafasi yako. Wewe kama polisi, simama kwa nafasi yako. Polisi, usiwe katili wewe. Ni kweli ni wakubwa wako wanakuamrisha ufanye hayo uliofanya, lakini wewe kama askari, simama kwa nafasi yako. Usiwe na roho mbaya, utahukumiwa wewe. Umemfunga Mbarikiwa, utahukumiwa wewe. Wewe hakimu, utahukumiwa. Dunia hii pamoja na mambo yote inapita. Kwa nini mnatutendea hivi? Kwa nini mnatudhulumu haki zetu? Haki ya msingi, haki ya kuabudu, mnatudhulumu wa Tanzania. Kwa nini mnatudhulumu haki zetu za msingi? Kwa sababu kuabudu ni haki ya msingi ya kila Mtanzania, ambayo hiyo haki inatakiwa izingatiwe na kila Mtanzania. Haki ya kuabudu inatakiwa izingatiwe na kila askari, kila mtendakazi wa serikali. Haki ya kuabudu inatakiwa ilindwe na kuzingatiwa na kila Mtanzania. Lakini kwa nini sisi mnatudhulumu haki zetu? Mbarikiwa mmemdhulumu haki yake ya kuabudu. Kikosi kazi washirika wa Mbarikiwa mmewadhulumu haki yao ya kuabudu.
Mnawatawanya kwamba wasikusanyike. Utafikiri hapa tunauza dawa za kulevya, wakati watu hapa hatutendi maovu yoyote. Lakini kwa nini mnatutendea haya? Sisi tunasema hatutaacha kusali, hatutaacha kuabudu, hatutaacha, tutaendelea kumwomba Mungu. Kama mnataka kutupiga tupigeni tu, kama mnataka kutufunga tufungeni tu. Sisi hapa tunajua kuabudu ni haki ya kila Mtanzania, kumwomba Mungu ni haki ya kila Mtanzania. Kama mtatufunga, amina tu, sawa tu, tutaonana tu, tufungeni, sawa tu, sawa tu, sawa tu, nyesi wa babe, sawa tu, sawa tu, yote mnaotaka kututendea tutendeni tu, sawa tu, ila hatutaacha kuomba, hatutaacha kuabudu kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, hatutaacha kusali kwa mujibu wa neno la Mungu. Nikusome katika kitabu cha Ufunuo nikiwa namaliza. Ufunuo ile sura ya 2 mstari wa 10. Ufunuo sura ya 2 ule mstari wa 10, Biblia inasema kwamba usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki kwa muda wa siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Biblia inasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawakamata baadhi yenu na kuwafunga gerezani bila hatia, atawatesa, mtakuwa na dhiki kwa muda wa siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Hapa hatutakubali kurudi nyuma, hatutakubali kulegeza kamba, tutaendelea mbele. Kama kuangamia, acha tuangamie. Hebu nikusome katika kitabu cha Esta. Kama kuangamia, acha tuangamie tu, acha tufe, mtatukumbuka, mtatukuta tu, mtatukuta tu, tutendeni mnayoweza, tutaonana kwa hakimu wa mwisho. Katika kitabu cha Esta, Esta sura 4 mstari wa 15, Biblia inasema kwamba basi Esta akatuma ili kumjibu Mordekai, uende wakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani ngomeni kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3 usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Mordekai anasema basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Sikiliza, wanaume wakasema kwamba Esta alivyopata habari ya kwamba mmetangaziwa kwamba Wayahudi wote mnatakiwa mwache kuabudu, Wayahudi wote mnatakiwa mwache kukusanyika, wa kikosi kazi wote mnatakiwa mtawanyike. Ndipo Esta akasema kwamba kama ni kutawanyika mimi sitatawanyika. Ni kweli Wayahudi wote imetangaziwa kwamba tunatakiwa tuuawe, inatakiwa tufutiliwe mbali, tutawanywe. Ndipo Esta akasema basi tutafunga sisi Wayahudi, nami Esta nitaingia kwa mfalme kinyume cha utaratibu, kama kuangamia nani angamie. Nami nasema mimi sitakubali kutawanyika, nitapatikana hapa kanisani, nitaendelea na ibada, nitaendelea kusali. Kama kuangamia na niangamie, kama kufa na nife. Tutaonana kwa hakimu wa mwisho. Amen.